Star TV habari.
Leo tumepata nafasi ya kuja hapa Kanisa Katoliki la Parokia Mwanjelwa ambapo tumekutana na mapadri, masista, lakini kikubwa zaidi tumeitwa hapa sisi jeshi la polisi kwa ajili tu ya kuja kuongea na watoto kwenye masuala mazima ya ulinzi wao. La kwanza ambalo tumeweza kulitoa ni kupitia dawati la jinsia ambalo wameweza kutoa maelezo na mafundisho jinsi ya watoto kujua haki zao, kuripoti haya makosa ya ukatili wa kijinsia, kuwaweka pamoja ili kuhakikisha kwamba wanapata elimu hii ya makuzi katika misingi ya kidini. Na nafikiri kwa kufanya hivi huu mmomonyoko wa maadili utakuwa umepungua sana, kwa sababu tunakoelekea sasa hivi makosa mengi ya ukatili wa kijinsia yanafanyika, lakini kwa sababu wengi hawakupita katika misingi ya kuelekezana nini kifanyike, na walio wengi hawana hata hofu ya Mungu. Lakini kwa kupitia Kanisa Katoliki tunaona kabisa kwamba wameanza na wameliona. Nitoe wito tu na madhehebu mengine kama wataona inafaa wafanye hivi, ili kila watoto sasa kulingana na imani ya wazazi wao basi waweze kuwapa elimu hii. Kwa hiyo tumewapa elimu yale ambayo yanafaa, tumewaelekeza, lakini tumeenda mbali zaidi. Tumeona pia hili ni kundi ambalo linaathirika zaidi upande wa barabarani, na lenyewe tumeita wataalamu na walimu wetu pamoja na watu wa elimu wa dawati la elimu katika kikosi cha usalama barabarani, na wenyewe wameeleza ni wakati gani watoto wavuke, ni wapi wasivuke. Na vile vile tumeona sasa tumepanua wigo, badala tu ya kutegemea wazazi pamoja na walimu, tumeona sasa hata viongozi wa dini wako radhi sasa kupokea makosa madogo madogo ambayo yanatokea kwenye jamii, lakini hata haya makubwa ambayo yanafanyika wao wakiyapata wanatupa sisi taarifa ili tuweze kulifanyia kazi, yakiwemo hayo makosa makubwa ya ukatili na unyanyasaji pamoja na udhalilishaji kwa hao watoto wadogo. Lakini na haya makosa madogo madogo, mtoto anaanza taratibu kudokoa kudokoa, mwisho anakuja kuwa mtu mkubwa tena anakuwa ni mwizi. Hayo nayo tumesema viongozi wa dini waendelee kuyakemea, na nafikiri mwisho wa siku tutakuwa na taifa lenye watoto waadilifu na wenye uzalendo na nchi yao.
Naitwa Padre Richard George Mgasa, ni padre wa Kanisa Katoliki Jimbo Kuu la Mbeya, na kwa nafasi natumika kama mkurugenzi wa mashirika ya kipapa katika Jimbo Kuu la Mbeya, ambalo ni shirika ya kipapa inayohusika na mashirika yote juu ya malezi ya watoto na ukuaji wa kimisioni katika jimbo letu na taifa zima kwa ujumla. Na katika siku hizi mbili, tarehe 26 mpaka tarehe 28, na kuwa na kongamano la watoto wote wa Katoliki katika mipaka Jimbo Kuu la Mbeya. Wanakusanywa pamoja kwa lengo la kuelimishwa, kufundishwa, lakini pia kukaa pamoja katika jumla wao. Nina dhumuni kubwa sana la kongamano hili ni kuweka na kuamsha na kuwajengea uzoefu pia watoto wetu katika masuala yote ya kiimani. Lakini pia kwa mwaka huu umekuwa ni tofauti kabisa, tumeita pia hata makundi mengine ya kijamii kama vile jeshi la polisi. Lengo ni kuwajengea uwezo pia watoto kutambua haki zao, kulinda haki zao, ni pia kutoa ripoti pale inapotakiwa kwa ajili ya ulinzi wao wenyewe. Na nichukue nafasi pia kuamsha ari kwa wazazi na jamii kwa ujumla kwamba watoto wetu wanahitaji kulindwa, wanapaswa kuheshimiwa katika haki zao pia. Nichukue nafasi pia kwa jeshi la polisi maeneo yote kuendelea kutoa elimu kwa watoto, si katika shughuli rasmi tu, hata tunapowakuta katika mikusanyiko yao, kuendelea kuelimisha katika kulinda haki zao, kutambua haki zao pia. Lakini ni jukumu la kila mwanajamii kutambua kwamba ana wajibu wa kulinda haki za mtoto ambao sasa hivi na haziheshimiwi, hasa katika familia zetu. Matukio mengi ya unyanyasaji, matukio mengi ya uhalifu dhidi ya mtoto yamekuwa ni makubwa sana. Na hivi kanisa kutambua hilo linatoa mwito kwa jamii nzima kuendelea kuwalinda, kuwaenzi na kuwasaidia watoto katika majukumu yao. Chukue nafasi jeshi la polisi mkoa wa Mbeya kushirikiana pamoja tumeweza kutoa semina ya watoto hapa. Bila shaka kwa muda huu takriban watoto 3,000 na watakuwa ni mabalozi wanaporudi katika maeneo yao ya nyumbani ya kila siku.
Hii hajaipata ambayo ndio utaweka kama hitimisho.
Naitwa ASP Veronica Flavian Ponela, mchaji dawati mkoa wa Mbeya. Tunashukuru kuitwa kwenye kongamano hili la watoto. Tumekuja kutoa elimu kuhusiana na Unaoendelea katika jamii, na dhumuni kubwa la kutoa elimu kwa watoto waweze kujitambua, kujielewa, wajue na haki zao. Vile vile wafanyiwapo ukatili watoe taarifa kwenye kituo chochote cha polisi, katika dawati la jinsia na watoto, na vile vile tumewaeleza kwamba wanapofanyiwa ukatili wasisite kuwaambia walimu wao mashuleni, walezi, ili kupinga ukatili unaoendelea katika jamii.
Big Star TV, habari.